Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la Machampion, nipo Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Baada ya kumsikiliza Ramadhan Shauri Mawe kutokea kule Mabibo, leo nimemfuata Issa Nampepeche. Issa, anakuaje?
Bwana kama kawaida.
Kama kaa bwana, kambali unamuogopa nini?
Yeah. Ah, ina kumuogopa hiyo. Hii macho macho.
Macho macho.
Yeah.
Bwana, tungependa kujua mpaka hivi sasa Mwananyamala amejipangaje katika kumsupport Issa? Unaridhishwa na kile ambacho wanakupa mpaka hivi sasa?
Bwana kama unavyoona ni wanangu wamejiandaa vizuri, mashabiki zangu wote, masisteri, mamaza, mabibi, wachumba wote wamejiandaa vizuri. Wako support na mzee siku tarehe 27 kwenda kulipiga jitu. Siku alipigwa na walevi. Au sio bwana? Yeah, mimi niko vizuri na nazidi kufanya mazoezi siku tarehe 26 hapo mjini Leaders nakuja kuliua jitu. Labda nishauri. Kazi anayo. Mimi siongee sana.
Na kuhusiana na umesema kuhusiana na wanaokuzunguka tukimaanisha majirani, marafiki nini, unaona wako sawa kwenye kusapoti wewe. Je, kwenye mazoezi vipi? Mwenyewe binafsi unajiona tayari, upo tayari kwa vita ama unaona bado bado?
Ai bwana, mimi niko vizuri yani niko vita. Hata sasa hivi yani. Atokee hapo tu. Nakanyaga na kinda na ponda, yani mapema tu ana lazima alale. Mimi niko vizuri muda wote yani. Hata muda huu tunafaa glafu naruka. Ya anasumbui mke hiyo mbaya nampiga. Ya.
Na kuhusiana na zile punch 20 punch mawe kama wanavyomwita kule Mabibo wenyewe, hilo nalo umejipangaje katika kuzikabili?
Hizo mimi nazikabili na mimi nakuja na zangu na 100 punch. Yaani siku ya kutana ngumi 100. Yes, akuja ngumi 20 nakutana ngumi 100.
Kwa 100 kwa 20.
Ya lazima alale yani pu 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 mapema ti. Watu wanamvua glavu, wanamvua gamshi, wanamvua viatu, anakwamkia Muhimbili.
Alituambia kwamba Habibu Pengo alitakiwa apige KO, apigwe KO kule Morogoro, ila amerukaruka. Kwa hiyo ile KO iliyoandaliwa kwa Habibu Pengo inakuja kwako Peche.
Na wewe Bupengo si mzee tu, anaelekea kashinda kupiga hiyo Bupengo, asele bondia gani? Asa Bupengo kumeza naye. Ya Bupengo abidi mapema tuangelala. Bupengo ni mzee, mwenyewe ni mzee, wote wazee sasa kutana na chuma ambacho kazi kazi yani ndio kwa pu anakutana misumari mingi mingi. Songe sana, yani haina kupoa, yani mwanzo mwisho yani msumari.
Ana mechi ya 40 plus huko na kuendelea, ina maana kwamba ashakutana na vyama vingi, experience ama uzoefu ni wa kutosha. Unamwambiaje kuhusiana na hicho kigezo chake?
Mimi na mechi nyingi zaidi yake, mimi na mechi 55. Mimi na mechi 55. Yaani mimi na mechi nyingi zaidi yake yeye Ramadhan Shauri. Ya, kwa mimi ni mzoefu zaidi yake yeye. Nimeshaona vyama zaidi ya shapiga na huyu, shapiga na Nigeria, shapiga na Filipino, shapiga na wa Australia, shapiga na bondia kibao. Yaani kuhusu yani ntishi kwa vote yani. Ni kawaida sana Ramadhan Shauri. Kama ataanza kuhimili mishindo yangu na kama kwa round 6, nitakubali kwa yeye bondia. Ya.
Unamwambia nini na mashabiki zake kama?
Napenda kumwambia Ramadhan Shauri. Oh, Ramadhan Shauri siku ya 26. Fanya mazoezi ili uweze kukabili mishindo yani. Yaani uketa nyonga katika raundi hizo sita zote sita, unajua unaumia. Na katika raundi zote usilete udhaifu katika raundi yoyote. Uketa udhaifu katika raundi yoyote unajua unaumia. Yaani usifanye umeelewa, usifanye naye unakuua na kushambulia ni yani vibaya mno. Yaani kama nyuki ni na kushambulia kama nyuki, yani mapema tu unalala. Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu ni unamaliza shughuli.
Shukrani sana mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV. Huyo ni Issa Peche kutokea huko Mwananyamala akitoa tu hizo taarifa zake ama kulingana na vile amejipanga na amejipanga na kijiji chake kutokea huko Mwananyamala kuelekea tarehe 26 mwezi huu wa 7 pale viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Amani Kombo, twende tukashuhudie hayo yaliyosemwa kati ya Shauri na Peche, kweli yatafanyika ama ni maneno tu ama ni mdomo jumba la maneno.